Halo, halo, praise be to God. Bwana Yesu ni mwema na jua amekutendea mema. Nimeokoka Jumapili ya leo. Namshukuru Bwana. God is good and God is doing wonderful things. Hii ni Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa Juni na tunashukuru Bwana. Yaani 2022 sinakimbia jamani. Sasa tunaenda kuingia Julai. We, baridi nayo ndio imezidi. But we thank God. Amen. So today nataka tu ni kuencourage na neno ambalo linasema ya kwamba Mungu anaweza akafanya usahau tabu yako. Yes, anaweza akafanya usahau tabu yako. Sikia, watu wamepitia tabu sana. Wengine wamewekwa katika hiyo tabu na watu wengine. Wengine ni afya tu, magonjwa yamekuweka katika tabu, yani mwili umekataa. Mwili umekataa yani. And unajaribu kuangalia maisha, yani unashangaa ni nini hii. So watu wamepitia mahangaiko. Kuna wengine leo hii nazungumza, wako kwenye prison, hawakufanya lolote, lakini kuna mtu ambaye aliwaweka katika hiyo tabu. Just because haungeweza kujitetea. Hata ukijitetea uko na nini? Unaonekana we ni mdhaifu, we ni hobela hobela, una chochote. Na wengine leo hii wana serve sentences ambazo hawange serve. Just like Joseph. Joseph yuko gerezani kwa sababu mke wa Potiphar alitaka zini naye na Yusufu akakataa, akaacha shati. So amejipata gerezani kwa sababu ya kitu ambacho hakufanya. Lakini Genesis 41, ukisoma 51 and 52, verse 51 and 52, soma kuhusu Manase, soma kuhusu Efraimu, watoto wa Yusufu. Anasema kwamba Mungu amenipatia Manase, ya akafanya nisahau tabu zote na hata nyumba ya baba yangu. Unajua tabu ambao walifanya nipitie, Mungu amefanya nisahau. Akanipatia Efraimu, akafanya niwe fruitful katika nchi yangu ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, sijui ni nani ambaye anatazama video hii na unatazama ukiwa wapi, lakini leo unaweza kuwa umewekwa katika tabu na mtu. I pray Mungu akupatie Manase, usahau hiyo tabu. Mpaka unajaribu kulinganisha na furaha ambayo Mungu amekupatia, unashangaa manzee, unasema God, kumbe hivi ndivyo wewe hufanya. Mpaka mahali ambapo umewekwa, wamekuweka ili wakutese. Do you know Mungu anaweza kafanya uwe fruitful? Yaani unawiri, ustawi katika nchi yako ya mateso. Pokea Manase, pokea Efraimu, na ijulikane ya kwamba kuna Mungu ambaye anafanya tusahau mateso. Amen.